Kwengineko, seneta wa kaunti ya Tana River Ali Abdi Bule ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 au 500,000 pesa taslimu na mahakama ya hapa Mombasa baada ya kukanusha mashtaka kuwa alitoa matamshi ya chuki mnamo mwezi Julai mwaka huu katika eneo la Garsen. Mwanahabari wetu Brandi Mwandola ametuandalia taarifa hiyo na nyingine kutoka mahakamani.
Akitoa uamuzi wake hii leo, hakimu mkuu Diana Mochache amesema kuwa visa vya uchochezi vinavyozidi kushuhudiwa ni tishio kubwa kwa wananchi, haswa ikizingatiwa Kenya inakaribia uchaguzi mkuu mwaka 2017. Aidha, ametoa masharti kwa seneta huyo yakiwemo kutozungumzia kesi hii katika mikutano yoyote ya kisiasa au hata kufanya mahojiano yoyote kwa wanahabari kabla ya kusikizwa na kukamilika kwa kesi hii. Bule anayeshutumiwa kutoa maneno ya chuki dhidi ya jamii ya Wagiriama pia ameonywa na mahakama kutokanyaga eneo la Kinagoni iliyoko kaunti ya Kilifi kwa shughuli yoyote ile ambapo wakazi wa eneo hilo wanasemekana kuathirika na kuwa wakimbizi wa ndani kwa ndani kutokana na matamshi aliyotoa. Uamuzi wa mahakama unajiri kufuatia ombi la naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Alexander Muteti aliyeiomba mahakama hiyo kutoa dhamana ya kiwango cha juu ili iwe funzo kwa baadhi ya viongozi wanaojihusisha na matamshi ya chuki humu nchini. Kesi hii itasikizwa mwezi ujao kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 na inatarajiwa kuwa na mashahidi 18. Matamshi ya chuki si jambo geni kutoka kwa vinywa vya viongozi, haswa wanasiasa. Swali kuu likisalia, je, ni hatua gani ambayo serikali inachukua kuhakikisha kuwa viongozi hawa hawajapanda bengu ya chuki kati ya wananchi? Kwingineko, katika mahakama nyingine hapa Mombasa, Lukman Hatib aliyekuwa amezuiliwa kwa muda wa siku 10 huku uchunguzi dhidi yake ukiendelea, amesomewa mashtaka 7 tofauti yakiwemo kumdunga afisa wa polisi kisu wakati wa kukamatwa kwake na kupatikana na sare ya jeshi na wizi wa mabavu miongoni mwa mashtaka mengine. Lukman amekanusha mashtaka yote mbele ya hakimu mkuu Susan Shitubi na kuachiliwa kwa dhamana ya takriban shilingi milioni 1.7. Kesi hii itasikizwa mwezi huu tarehe 26. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka katika mahakama ya Mombasa, naitwa Brandi Mwandola.